Ushirika na Bwana. Tunakuja tuweze kusemezana na Bwana, tuweze kumsikia Bwana, tuweze kuwa na ushirika na yeye. Tunamwambia maneno yetu tunapoomba, na yeye anatuambia neno lake. Tunapolishika neno lake ambalo ni Kristo yeye mwenyewe, tuna uhusiano na yeye, na tukiwa na uhusiano na yeye, mambo yetu yataenda sawa sawa, kwa sababu alipo Bwana mambo yetu yanaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa tukiomba, tukianza, neno la Bwana lililonijia ilikuwa katika Zaburi 104 inalosema ni 4 nafikiri, Zaburi 100. Tunaweza kusoma kidogo, that's not my word, na Mungu anisaidie niweze kusummarize kwa sababu nimechukua muda mwingi. Psalms 100. Yes, ingieni, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Furaha, furaha, hauwezi kuwa na furaha kama haiko ndani ya moyo wako. Na Roho Mtakatifu alipo kuna furaha. Where the Holy Spirit is, there is fullness of joy. Bwana asifiwe sana. Tunapofanya kazi ya Bwana kama tumefurahi, tunapomtendea mtu mema kama umefurahi, unapotoa sadaka ukiwa umefurahi, unapomtembelea dada yako na mnashiriki ukiwa umefurahi, Bwana anafurahi kuwa pamoja na ninyi. Kwa hivyo tumfanyie Bwana, tufurahie, tumtumikie Bwana kwa kufurahi. Bwana asifiwe. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi ni watu wake. Hatungekuwapo bila Mungu. Mungu aliumba na akatuumba sisi. Hatungekufa, lakini kwa sababu ya dhambi zetu, Adamu alikula mti aliyekuwa amekatazwa asikule, na huo ulikuwa mti ambao ni wa dhambi, ambao utatupeleka katika dhambi. Kama hangefanya hivyo, tungeishi bila kufa. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu ya Yesu Kristo. Yesu Kristo amekuja akatununua, tukakombolewa na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ya mwana Adamu, mwana pekee wa Mungu aliye kijana ama wa kiume, si ndio? Na damu ya mtoto wa kiume ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo damu ya dhamana ilimwagwa ili wewe utoke kwa kudanganya. Damu ya dhamana ikamwagwa ili wewe utoke kwa kusengenya. Damu ikamwagwa utoke katika wivu, utoke katika fitina, utoke kwa kushughulikia mambo ambayo hayakuhusu. Bwana asifiwe sana. We have become busy bodies. Wakati ndugu alikuwa akisema, ni Roho wa Bwana alikuwa anasema kwamba tumejiingiza katika vitu ambavyo havimpendezi Bwana. Tumewekwa kwenda upande huu, lakini wenyewe we have made ourselves busy bodies. Tumesahau katika uwepo, kukaa katika uwepo wa Bwana. Tunafanya vitu ambavyo vinamchukiza Bwana, na hivi vitakututoa katika uwepo wa Bwana. Ninatamani tungesema kama Daudi anavyosema katika kitabu cha Zaburi 27:4. Anasema Daudi 27:4. Sorry, nilikuwa nimeenda kwa Ayubu. Zaburi 27:4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana asifiwe sana. Hapa Daudi anasema tunapoanza, Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, Wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima, nuru, mwangaza. Katika kitabu cha Yohana 1 inasema kwamba nuru imekuja ulimwenguni, lakini watu wamependa giza. Bwana asifiwe sana. Nuru ilikuja ulimwenguni, lakini watu walipenda giza kuliko nuru. Na wakati kuna nuru, njia zinaonekana, mambo yanakuwa dhahiri. It is very clear. Na Wagalatia anatuambia kwamba mambo, kazi ya roho ni dhahiri na kazi ya mwili ama matendo ya mwili pia ni dhahiri. Unapokaa katika nuru, utaona mahali unaenda. Hautaenda kwa giza, hautaenda kuanguka anguka, hautateleza, kwa sababu nuru inapoangaza hata macho yanaona sawa sawa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, oh, sorry, ninaweza kutoka mahali nilikuwa. Daudi anatamani kuwa katika uwepo wa Bwana. Anataka na anatamani na anatafuta kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. I desire to dwell in the presence of the Lord all the days of my life. Katika mahali pa Bwana, katika mlima wa Bwana, mahali pa kuongea na Bwana ni katika maombi. Wakati unapoomba unamwinulia Bwana mlima. Kwa hivyo Bwana anakuja na anaweza kunena na wewe. Bwana asifiwe sana. Bwana ni mwaminifu. Sema Bwana ni mwaminifu. Na anasema kwamba atalipa kila mtu kulingana na matendo yake. Kuna yale matendo unayofanya kwa giza, kuna yale yanafanywa kwa mwanga. Yeye anataka matendo yetu yawe ya mwanga ili tuweze kuangazia wengine na wengine wajue kwamba ndani yako kuna mwanga, kwa sababu hauwezi kupeana kitu ambacho hauna. Bwana asifiwe sana. You can't give what you don't have. Ukiwa na mwanga ndani yako, huo mwanga utamulika. Bwana asifiwe. Na mwanga ni neno la Bwana, kwa sababu Yesu ndiye neno. Bwana asifiwe sana. Na Yesu anapoangaza, shetani hawezi kukaa hapo. Na ni yeye atupeaye uwezo. Ni yeye kwa neema yake anatupa uwezo. Roho wake yuko karibu kutusaidia ili tusiende kwa dhambi. Maneno yetu yanabadilika. Kuna kitu ndani yako. Bwana ametupatia. Nilikuwa nashiriki na dada mwingine, nikamwambia kwamba Bwana ametupatia vitu vinne ambavyo vinatusaidia katika maisha yetu ya wokovu kila wakati. Kitu cha kwanza, ametupa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni kiongozi. Roho Mtakatifu atatusaidia. Roho Mtakatifu ni mfariji. Roho Mtakatifu, Bwana asifiwe, atatukumbusha lile neno alilosema Bwana ambalo anataka, unaweza kuwa umesahau, anataka uenende kwalo. Na unapotembea kwa neno, unapoomba neno, mambo yote yatakuwa sawa, kwa sababu neno ni Kristo mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Tunapatana? Ametupatia nini? Roho Mtakatifu. Na ndio sababu kuna vitu vingine vinakuja vya kufanya kama Roho Mtakatifu. Binadamu, manabii wa uongo. Bwana asifiwe sana. False prophets and teachers wameleta vitu vingine ambavyo vinatumika. Utapewa kakitu kakutumia, ati aka ukijifunga, aka ukishika hivi. Hapana, sisi tuko na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. He will direct us, he will guide us, he will lead us, he will show us, he will comfort us. Bwana asifiwe sana. He will even convict us. Wakati umetenda dhambi, Roho Mtakatifu ndani yako akasema hapana, tubu kwanza. Wewe haufai, tubu kwanza. Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo neno linasema katika kitabu cha Yohana 1:16. Bwana asifiwe sana. He will convict us of sin. Atatukumbusha juu ya hukumu na atatukumbusha kwamba kuna mbinguni. Bwana asifiwe. Na haya maisha tunaishi kwa sababu kuna mbinguni. Tunajua tunaenda mbinguni. Sisi we are pilgrims. Sisi ni watu wa kupita. Bwana asifiwe. Wengine wanakaa mahali pamoja. We are passing. Ndio sababu tunaambiwa tushughulikie Ya mbinguni. Katika Mathayo 6:13 anasema kwamba tafuteni ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo haya mengine atatupatia. Kwa hivyo ombi letu ama maombi yetu iwe kama Daudi, natamani, ninatafuta nikae katika uwepo wa Bwana siku zote za maisha yangu, ili niweze kufurahia uzuri wa Bwana, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe. I'm talking about remaining in God's presence, kubaki katika uwepo wa Bwana. Kuna jamaa Musa, Nabii Musa alimwambia Mungu, bila wewe siwezi kwenda, bila wewe siwezi kwenda, lazima utuongoze na nipe ishara kwamba uko nami. Na Mungu akasema, akamwambia kwamba utaona usiku mtaongozwa na moto na mchana mtaongozwa na cloud, si ndio? At the presence of God. In the presence of God, I said at the beginning, there is fullness of joy. Kuna furaha katika uwepo wa Bwana. Unaweza kuwa unapitia hali nyingi, lakini Bwana akiwa ndani yako, akiwa na wewe, uko katika uwepo wa Bwana, hayo mambo hautayahisi, na watu watakuona kama wewe mtu si wa kawaida, lakini ni kwa sababu ya neema ya Bwana na utukufu wa Bwana unaokufunika katika uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe. So in the presence of God, baki katika uwepo wa Bwana. Katika kitabu cha Exodus 11. Exodus 11. Exodus ni Kutoka 33, sorry, 33:11. Kutoka 33:11. Naye Bwana akasema na Musa uso kwa uso, kama vile mtu asemavyo na rafiki yake. Kisha akageuka akarejea hata malangoni, bali mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, naye ni kijana, hakutoka mle hemani. Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami. Bwana asifiwe sana. Musa akamwambia, basi, oh sorry, hukunijulisha ni nani utakaye mtuma pamoja nami, walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zangu. Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, Musa anaomba, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili hilo ndilo watu wako. Bwana asifiwe. 14, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Bwana asifiwe sana. Musa aliomba uwepo wa Bwana. Aliomba Bwana na Bwana amuonyeshe kwamba yuko pamoja na yeye. Akamwambia Bwana, umeniambia nifanye hivi nifanye, but I need, nitafanya hii kazi na nani? Na Musa akamwambia Bwana, ninataka unionyeshe njia zako, unionyeshe njia zako ili nienende jinsi inavyokupendeza. Bwana asifiwe. Na Bwana akasema, uso wangu utakuwa na wewe, na uso wangu ukiwa nawe utakuwa na raha. Bwana asifiwe sana. Nimesema katika uwepo wa Bwana kuna furaha tele. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo tutapata raha tukiwa ndani ya uwepo wa Bwana. Unapotoka unakutana na adui. Kuna kitabu sikumbuki, lakini there is a scripture which says unapotoa mkono nyoka atakuuma. When you remove your hand from the hedge, a serpent will bite you. Ukitoka katika uwepo wa Bwana utakutana na mabaya huko, lakini ukikaa katika uwepo wa Bwana utaweza kujua, utaweza kukuwa na raha, utakuwa na amani.
Na ili uwe katika uwepo wa Bwana, lakini lazima njia zako ziwe sawa sawa. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Isaya, Isaya 2:2, Isaya 2:2, usitoke katika uwepo wa Bwana. That is our message this morning, my message this morning. Baki katika uwepo wa Bwana. Remain in the presence of God. Isaya 2, na itakuwa katika siku ya mwisho, mlima wa nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi. Kila mtu anatafuta Bwana. Everybody. Vile Daudi amesema ninapenda nikae katika, natafuta kukaa katika uwepo wa Bwana, hivyo ndivyo kila mtu anafanya. Bwana asifiwe. Unapofunuliwa unamtafuta Bwana. Umekuja kwa sababu umekuja kwa uwepo wa Bwana. Amesema nini? Na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani kwa Mungu wa Yakobo, naye atatufundisha njia zake. Musa alimwambia Bwana, na nionyeshe njia zako. Na hapa Isaya anatuambia atatufundisha njia zake. Kwa hivyo tunapokuja kanisani ni vizuri tujue njia za Bwana. Njia za Bwana ni tofauti. Tumesema kwamba njia za Bwana ziko kwenye mwanga. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Zayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Bwana asifiwe sana. Tumekuja kulisikia neno la Bwana, na hili neno la Bwana ili litubadilishe, lazima tuache mioyo yetu iwe wazi. Yoeli anasema rarueni mioyo yenu, wala sio rarueni ndani. Najua mbele naweza kufanana hivi na uchafu uko ndani, si ndio? Bwana anataka turarue mioyo yetu ndani, ili unapokuja mbele za Bwana utaonyeshwa, kwa sababu kuna nuru, utaona hii ni dhambi yangu. Na unapoona hii ni dhambi yangu hautoki bure, kwa sababu katika waraka wa Yohana 1 inasema kwamba, waraka wa Yohana inasema tukitenda dhambi, yeye ni mwaminifu na wa haki. Bwana asifiwe. Atatusamehe dhambi zetu, atatusafisha na kutuosha na udhalimu wote. Kwa hivyo tutaweza kukubalika. We shall be accepted, na tutakaa katika uwepo wa Bwana. Lakini tunapokuwa na roho ngumu, tunapokuwa mimi ninajua kila kitu, haiwezekani. Ni kwa neema tu. Bwana asifiwe sana. Hata hatuwezi kuringia vitu ambavyo tuko navyo. Bwana asifiwe. Daudi anasema neno moja nimetaka natafuta ni kukaa katika nyumba ya Bwana, niuone uzuri wa Bwana. Bwana asifiwe sana. There is goodness in the house of God, in the presence of God. So you can make your life, unaweza kufanya moyo wako uwe na uwepo wa Bwana. Tumesoma hapo mbele kwamba Yoshua mwana wa Nuni, Yoshua hakutoka kwenye hema la Bwana. Alifurahia kukua katika uwepo wa Bwana. Na ndio sababu wakati Musa anapoondoka, Yoshua anaambiwa, na nilivyomuongoza Musa, nitakuongoza wewe. Kwa hivyo siri, usiwe na wivu na mtu. Usiwe na wivu na mtu, usiwe na kinyongo na mtu. Jua hauko kwa sababu ya mwingine, uko kwa sababu tunaenda mbinguni. Work out your salvation with fear trembling. Usichukulie huu wokovu wako na mchezo. Bwana katika Yeremia 17:9 anasema kwamba moyo wa binadamu ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Bwana asifiwe sana. Lakini yeye huzichunguza mioyo. He searches the heart. Yeye na kulipa kila mtu kulingana mpaka viunoni. Inside he searches and
Atakupatia kulingana na kazi yako,
matendo yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo matendo yetu Nataka nimjue Bwana. Paulo anasema I want to know you. Nataka nikujue Bwana ili nijue nguvu zilizomfufua Kristo kutoka kwa wafu. Na kumjua Bwana ni kujua matendo yake, kujua njia zake, kutamani kuwa kwa uwepo na yeye, kuwa na ushirika na yeye. Sio usande peke yake. Tunaomba, tunakuombewa, alafu unaenda tena unarudi kwa uchafu. Asante, Monday ni siku nzuri, siku nzuri, Tuesday. Siku ya tatu umesahau, umejisahau, umerudi tena. Alafu tena Jumapili tena unarudi. Tubadilike. Bwana asifiwe sana. Katika Isaya, katika Yeremia 6:16. Yeremia 6:16. Yeremia 6:16. Bwana asema hivi, Yeremia 6:16. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafasi zenu. Bwana asifiwe. Tukitafuta njia ya kale, njia ya kale ni msalaba. Bwana asifiwe. Njia ni msalaba. Kristo alisema yote imekwisha. Alibeba mzigo huo, na wewe ubebe mzigo wako. Kuna mahali Bwana anasema yeyote anataka kunifuata lazima ahesabu gharama. Carry your cross, beba mzigo wako, msalaba wako, unifuate. Msalaba wako ni dhambi zako, tubu, ufuate Bwana. Unapokuwa katika uwepo wa Bwana, neno la Bwana linatukumbusha kuna raha. Kwa hivyo kuna faida sana kuwa katika uwepo wa Bwana. Kuna faida sana. Ni nini tunatakana tufanye? Tutoe vitu ambavyo havikubaliki katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Kama unanisikia nipungie mkono, mwambie jirani usilale. Unalihitaji hili neno. Ndio unahitaji kuombewa, lakini kila siku unatakana utembee kwa neno la Bwana. Bwana asifiwe. You need the word. Or eliminate anything that is not required in the presence of God. Ondoa chochote ambacho hakikubaliki, na hizo mnajua ni dhambi. Si ni dhambi tu? Ni dhambi. Hiyo mdomo wako haiwezi kunyamaza. Kama mimi kuona ninapoona dada Doris, kama kila wakati nina maneno maneno tu ya kusema, Mungu nisaidie leo nifunge mdomo kwa sababu ya Kristo. Fulani ameenda wapi? Nani kwa nani? Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Wafilipi 2:12 nafanya utimizie wokovu wako. Wafilipi 2:12, utimizie wokovu wako kwa kuogopa na kutetemeka. Bwana asifiwe. Mungu sio mchezo, yeye ni Mungu. He is God. Yeye sio baba yako wa hapa. Ule mnaweza kucheza ule anasema nitafanya, alafu anasahau, analewa. That is not God. Mungu ni Mungu. Ya kwanza, eliminate, ondoa hivyo vitu ambavyo havikubaliki mbele za Mungu. Wagalatia 5 inaongea juu ya vitu vingi. Inaongea na matendo ya mwili ni yako dhahiri. Achana na hayo. Kama ni ulevi, achana nayo. Ninajua mwili unasumbua, lakini unapoendelea kusoma neno la Bwana unapokea nguvu. Bwana asifiwe. You get strength as you read. Unapojua zaidi unapokea nguvu. You have wisdom. When you get strength unaweza. Inasema unapojaribiwa when you fail in the day of adversity it means that you are weak. Haukuwa na nguvu, na nguvu zitatokana, neno la Mungu litakutia nguvu. Daudi anasema Bwana ni nguvu zangu. Pia anasema Bwana ni nuru yangu. Bwana ni mahali pangu pa kujificha. Bwana asifiwe sana. Unapojificha katika Bwana utaona uchungaji wake. Namba ya pili, live a life that does not lose God's presence. Ishi maisha ambayo hayapotezi uwepo wa Bwana. Ishi maisha ambayo hayapotezi uwepo wa Bwana. Be conscious. Unapoamka, But nakumbuka kuna mama alikuwa akiimba, msichana, alikuwa msichana, siku hizi ni mama, alikuwa anaitwa Mary Atieno. Alisema nimefanya agano na macho yangu kwamba sitaki kuona dhambi. Nimefanya agano na mdomo wangu. Nimefanya agano na mikono yangu. Namwambia Bwana nisaidie. Nimeamua siku ya leo sitatenda dhambi. And it works. Baby Christians wanaitwa nini? Kiswahili. Baby Christians wanaitwa nini? Watoto wa Kikristo. Wanasema, no, nobody can be holy. Hakuna mtakatifu. Those are called baby Christians. Tulisoma Jumapili, neno la Bwana linasema muwe watakatifu. Bwana asifiwe. Na unajua we need to grow. Hautabaki hapo. We need to grow. Kwa hivyo you work out. You can be holy. Inawezekana uwe mtakatifu, si ndio? Kwa uwezo wa Bwana. Unamwambia Bwana nisaidie leo nisitende dhambi. Thank you Lord. Lakini Bwana nisafishe tu kwa sababu labda mwingine aliniona akakwazika, si ndio? Labda mmoja wenu ameniona anasema, hey, leo kwanza nafanya ninatubu, Mungu nisamehe, si ndio? Kuna dhambi zingine zinakupata ambazo hukutenda, lakini mtu alitenda na wewe, si ndio? Na sio mwanaume anaweza kukuangalia na anatenda dhambi na wewe, na wewe huna habari, si ndio? Ndio Mungu nisamehe. Kwa hivyo kila wakati ni msalaba. Bwana asifiwe sana. Kila wakati kumbuka msalaba, mwambie Mungu nisaidie. Kwa sababu anaweza kuja kila wakati wote. Anasema atakuja kama mwizi, si ndio? Hautajua. Nataka anapokuja anipate niko safi. Anipate niko safi. Sema niko safi. Anipate niko safi. Hiyo manunguniko kando, malalamiko kando. Niwe kwa kushukuru Bwana. Bwana asifiwe. Niwe kwa kushukuru Bwana that I may be ready, ili kusiwe na doa lolote. Kwa hivyo ishi maisha ambayo yanaleta uwepo wa Bwana. Alafu just desire to be in God's presence. Tamani tu kuwa katika uwepo wa Bwana. Na ukiwa katika uwepo wa Bwana utajua mapenzi ya Mungu. Katika Warumi 12 tunaambiwa kwamba my brothers, ndugu zangu, kwa upendo wa Mungu, peaneni miili yenu, si ndio? Iwe dhabihu inayoishi. Mwili wako unaweza kukosa hiyo usherati, unaweza kushinda, si unaweza kushinda? Lazima, sijui, lazima. Bwana asifiwe. Hebu uliza jirani, lazima uwe msherati? Uliza jirani, nataka kila mtu aulize. Kila mtu aulize, uliza ndugu, lazima uwe msherati? Hii usherati unaweza kuacha? Amesemaje? Anasemaje? Inawezekana ama haiwezekani? Inawezekana. Then mbona inakuwa mzigo, inazuia Kristo kuwa pamoja na wewe? Na uongo, hebu uliza na hiyo uongo. Muulize jirani, na hiyo uongo. Hube ama habe? Hube, habe. Hebu libe. Lazima. Alafu chuki. Chuki. Muulize na chuki. Na hiyo hasira, unakasirika mpaka unaharibu kila kitu. Na hiyo hasira unaweza, can you do something not to get angry? Unaweza control, si ndio? Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ili uweze kucontrol lazima ujiachilie, unyenyekee kwa Bwana. Unaponyenyekea Bwana atakupatia ushindi, si ndio? Hatutakuwa tunaambiwa kila kitu, the same thing, the same thing. Wengine unakuja na nasikia unaenda kwa waganga. Hiyo ni miungu, hiyo si ni miungu. Yes. Uamini Mungu, unaamini miungu. Na anasema yeye ni mpatilizaji. Kizazi chake kitaenda mpaka unafanya mtoto wako anateseka, mjukuu wako anateseka, na huyu mwingine anaitwa aje? Siso. Siso ni pia kwa sababu ya dhambi yako. Sure, unaharibu kwa sababu tu. Mungu atusaidie. Sema Mungu atusaidie. Hii dhambi inasumbua. Sema hii dhambi inayonisumbua nataka kuiacha. Mungu nisaidie. Kama ni ulimi wangu, kama ni masikio yangu, sikie wewe. Kama ni macho yangu, nione uso wako kama Musa. Kama ni njia zangu, miguu yangu, You need to grow, si ndio? Si hata mtoto huwa anakuwa siku ingine unakaa na anapika ugali unakula. Sasa unasikia vizuri, si ndio? Hata Mungu pia anataka aone tukifanya kazi yake na furaha, si ndio? Sio kila wakati wewe uko tu kwa sisi tunasema edos. Nyinyi mnasema matope. Kama dosi. Oh, kila wakati madosi. Wanakuona madosi. Tutoke, ambia jirani tutoke huko. Tokamo. Tokamo tuenende katika roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ili tukae katika uwepo wa Bwana, we shall be established. Tutazalisha matunda. Ukiona hauzalishi matunda, you are not happy, haujafurahia wokovu wako. Muulize Bwana, what is happening? Zaburi 68:2 inasema, Zaburi 68, 8. That is the last scripture I'll read. Hiyo ingine nitawapatia. Somebody can read for me. Zaburi 68:2 alafu 8. Hata Joy alishindwa kusoma. Atusomee Joy. 2:58 tu.
Neno linasema, kama moshi upeperushwavyo, ndivyo upeperushwavyo wao; kama nta iyeyukavyo mbele ya moto, ndivyo waovu wapoteavyo usoni pa Mungu.
Bwana. Kwa hivyo ukiwa katika uwepo wa Bwana, wanaokuwazia maovu watapeperusha. Bwana asifiwe sana. In the presence of God they will be scattered. Katika uwepo, nimesema tusitoke katika uwepo wa Bwana. 8. The same scripture 9.
Nchi ilitetemeka, naam, mbingu zilidondoka usoni pa Mungu, hata Sinai usoni pa Mungu, Mungu wa Israeli.
That is how mighty our God is. Hivyo ndivyo Mungu yuko. Mbingu zinadondoka, vitu zinadondoka, sio? Waovu wana. Kwa hivyo tukae katika uwepo wa Bwana. Daudi anasema nifurahie uzuri wa Bwana na utazalisha matunda, kwa sababu kuna amani katika uwepo wa Bwana. Kuna amani, kuna furaha katika Luka 15:10 inasema kwamba kuna furaha katika uwepo wa Bwana. Na katika uwepo wa Bwana tutatenda matendo yake, tutafanya mapenzi yake, mapenzi ya Bwana. Na anasema sio wote waniitao Bwana Bwana, ni wale wafanyao mapenzi ya Bwana. Na mapenzi ya Bwana ni neno la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo asubuhi ya leo ninashukuru, nataka kusimamia hapo. Napenda kusimamia hapo, labda nitaongeza vitabu. Kitabu cha Tito 2, Tito 2:11, 13. Tito 2:11, 13. Sijui kama mtu anaweza kusoma haraka tu. Tito 2. Yule amepata. Tito 2:11 na 13.
Maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, tukilitazamia tumaini.
Bwana asifiwe. Unapenda, kwa sababu tunapopenda kuna ujasiri na kuna baraka kuu. Kwa hivyo tutainamisha vichwa tuombe. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya hawa watumishi wako. Baba, ninaomba kwamba tutakujua wewe, tutatafuta njia zako ili tuweze kukua kutoka kiwango cha utoto hadi ukubwa.
Baba, tuweze kuacha kufikiria kama watoto, tuweze kutazamia ufalme wako. Umesema tuwe watakatifu ulivyo mtakatifu. Tusaidie Baba, na umetupatia neema kwamba inatusaidia tusitende dhambi. Baba, tusaidie katika udhaifu wetu, tupatie nguvu tuweze kushinda ibilisi. Asante Bwana kwa kila aliyesikia hili neno, nasema lipate kumea ndani yake, lizalishe matunda. Utukufu ni wako, kwa sababu Baba, haya yote ni kwa utukufu wako. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba.